Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu Muislam, tujifunze leo kitenganishi kati ya mtu na shirki na kati ya mtu na kufuru. Imekuja hadithi kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu qal, Jabir anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakul, nimemsikia mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani anasema, inna baina rajuli wa baina shirki wal kufr tarku salati, tarka salati, rawahu Muslim. Mtume anasema inna baina rajuli wa baina shirki wal kufri, hakika baina ya mtu na baina ya shirki na ukafiri ni kuacha swala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hadithi hii amepokea Imam Muslim. Kitenganishi ama tofauti kinachotuonyesha kwamba huyu ni Muislamu ama huyu ni mshirikina au huyu ni kafiri, basi swala ndiyo inatuonyesha kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni mshirikina, huyu ni kafiri. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hakikisha unaswali swala tano ili kujiepusha usiwe katika kundi la washirikina wala usiwe katika makafiri. Allah atuepushe na atukinge na hayo. Pia imekuja hadithi nyingine kutoka kwa Buraida radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salatu. Mtume anasema mkataba ulio baina yetu na baina yao, yani makafiri, ni swala. Kwa hiyo mkataba ambao upo kati yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa maana makafiri ni swala. Kwa man tarakaha fakad kafara, hakika atakayeacha swala huyo amekufuru, maana yake ameingia katika ukafiri. Rawahu al-Bukhari, rawahu Tirmidhi, hadithi imepokea Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih, na amesema hadithi ni hasan tena ni sahihi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nakusihi hakikisha katika maisha yako usije ukaacha kuswali swala tano, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umeingia katika ukafiri au katika ushirikina. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.